Hey, yo, what's good people? This is Jeremiah Times TV, au sio? Kideo chako kikali kabisa kupitia YouTube ambapo unapata yale yote mastori makali kabisa kupitia burudani with me Boy Times on this one, au sio? Hakikisha unagusa hiyo subscribe button hapo chini na kisha unabonyeza tena hiyo alama ya kengele ili kupata notification zote popote pale ulipo ambapo tunakuwa tumeshaiachia habari yoyote ile, wewe unakuwa unaipata kwa faster sana. Yes. E bwana, Bongo Flava Superstar DiamondPlatnumz ni moja ya wasanii ambao wanaongoza kufanya shows nyingi na kubwa sana ndani na nje ya Bongo. Nadhani hilo tunalifahamu, au sio? And of course jamaa anapiga mkwanja mrefu sana kupitia hizo shows, na today nimeona sio mbaya kama nikikugusia zile shows kadhaa ambazo ni kali sana ambazo DiamondPlatnumz amezifanya kwa mwaka jana. Hapa nazungumzia mwaka 2019, au sio? Bwana, show ya kwanza ni ile ya mwezi April ambayo alifanya huko Oman, and of course ilifanya poa sana kwa kuwa na wahudhuriaji wengi sana, na ukizingatia bwana ile ni nchi ya ugenini, so hii ilimfungulia Diamond milango kadhaa ambayo ilikuwa ni ya mafanikio zaidi kwa show zake ambazo zilifuata hapo mbele kwa mwaka huo 2019. Na kama ninavyokuambia hapa bwana, kuna shows kadhaa ambazo ndio kusanua hapo mbele kibao kibao hivi jamani alifanikiwa kuzifanya, au sio? E bana, baada ya show hiyo ya Oman, pia katika mwezi huo bwana palikuwa na shows nyingine kadhaa ambayo kuna ile show ya iliyofanyika jijini Doha nchini Qatar, au sio? Mbali kabisa huko kwa Waarabu bwana, hii ilifanyika tarehe 12, then akafunga mwezi wa 4 bwana kwa show nyingine kali sana ambayo ilifanyika huko Seoul katika nchi ya Korea ya Kusini, au sio? Bwana, hii show bwana ilipigwa tarehe 27. So mwezi Aprili bwana ulikuwa mwezi mmoja hivi wa mafanikio sana. E bwana, kama unavyojua bwana, msanii kupata shows nyingi kiasi hiki na kwa mataifa tofauti tofauti sio kitu kidogo, unajua tunajua, au sio? Oh yeah. E bana, baada ya kuumiza sana katika anga za kimataifa bwana Platnumz arudi hapa na balaa jingine kubwa sana hapo nyumbani baada ya kuja na show moja kubwa sana, na kama unavyojua bwana, yeye anapenda kujitaga mkubwa wao, so alikuja kuumiza tena on this one na alifanya poa sana. Bwana, hii iliitwa One Mic One Man, yani mic moja na mnyamwezi mmoja fulani hivi ambaye anaua sana. Nadhani ushamfahamu, balaa lake sio la kitoto, au sio? So hii bwana ilifanyika huko Kahama jijini Mwanza mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 6, na kwa mwaka 2019 bwana, hii ni moja ya show kubwa sana na ilipata mafanikio makubwa sana kutokana na maandalizi yake kuwa mazuri, na pia ilionyesha kuwa kama walikamia fulani hivi. Kama unavyojua bwana, unajua kama mtu ukiwa unataka kufanya kitu kikubwa ni lazima ukamie sana. So jamaa na management yake nzima kama unavyojua bwana, kina Babu Tale, kamati ya fitna yote ile pale ilikaa pale na kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda fresh, au sio? And of course bwana, tunajua ukali wa DiamondPlatnumz inapokuja swala zima la performance kwa stage, na hii bwana ni moja ya shows ambazo alizitendea haki na nadhani hakuna mbishi katika hilo. Nataka tuelewane hapo kwamba inapokuja swala zima bwana la performance, DiamondPlatnumz bwana anaumiza sana. Bwana, hapa nazungumzia zile zote kali, yani new school na old school. Hapa nazungumzia zile ngoma kama Nenda Kamwambie ambayo ilimtambulisha mshikaji kwenye game kwa mara ya kwanza kabisa, na zile zingine zote za nyuma zilipigwa hapa na watu walikuwa na vibe sana, kwa sababu unajua unapopanda stage na kuwakumbusha zile ngoma zako kali ambazo zishaye kubamba kitambo cha nyuma, unapokuwa unawakumbusha mashabiki inakuwa kuna vibe fulani hivi inakuwa inaleta positive energy pale kwa stage, au sio? Bwana, hapa katika hii stage bwana kulikuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo vilifanyika, na kama unakumbuka vizuri bwana, katika hii hapa show kulikuwa kuna sets mbalimbali tofauti tofauti ambapo kila nyimbo bwana ilikuwa ina set yake. Na ukumbuka pale bwana alikuwa na sehemu aliingia na baiskeli bwana, kuna sehemu kuna vitu fulani mara kitanda kimeletwa pale. Hii ni moja katika kuleta creativity katika stage, au sio? So msanii bwana unapanda tu pale unashikashika tu suruali kama anavyosema mwenyewe, afu unatambaa zako, watu hawezi kuelewa bwana. Yes bwana, creative tu fulani hivi ambacho kitawakumbusha watu performance yako na tukio zima la na kuwapa watu memory nzuri sana katika muziki wako, au sio? Bwana, na ukumbuke tu kuwa bwana, katika hii show ndio kwa mara ya kwanza kabisa Hawa Nitarejea, yule aliyepiga ile Nitarejea collab fulani hivi na DiamondPlatnumz hapo kipindi cha nyuma bwana, alionekana akiimba, na hii ni baada ya kupotea kwa muda mrefu sana kwenye game. Kama unavyojua bwana, Hawa alikuwa amepotea kwenye game kwa muda mrefu kutokana na matatizo yake ya kiafya, na alipotea kwenye muziki akawa hafanyi kabisa. So kuna vitu fulani hivi, mitikasi fulani zilitokea hapo miaka kama moja na nusu hivi umepita nyuma hapo, design kama Platnumz akaingia pale katikati na akasolve huo msala, Hawa akaingia India na mambo yakawa fresh. So akarejea stage kwa mara ya kwanza katika One Mic One Man, au sio? Hiyo ilikuwa ni Kahama, usisahau hiyo jijini Mwanza. E bwana, mambo yalikuwa poa sana pale Mwanza, au sio? E bwana, nikumbushe tu hii ni moja ya show kubwa ya kihistoria ambayo imewahi kufanyika mjini Kahama, na ilikuwa ni moja ya shows ambazo zileta impact kubwa sana katika swala zima la performance stejini nchini Tanzania. Kama unavyojua bwana, kila siku watu wanazidi kufungua milango tofauti tofauti katika game. Huyu anaweza kafanya katika hivi, anaweza kafanya katika vile, lakini katika hili hapa bwana, DiamondPlatnumz lazima tumpe shout out nyingi sana kwa sababu alileta mapinduzi fulani hivi na impact kubwa sana katika swala zima la performance, na wasanii wengi sana wameonekana sasa hivi wakiinvest sana katika swala zima la kuhakikisha kwamba stage na ile performance yote inakuwa kali, ili show bwana iwe memorable na watu waipende ile sana, au sio bwana? Then baada ya hiyo bwana, zilifuata shows kadhaa ambazo bwana zilifanyika, ambapo kuna show kama ile ya mjini Muleba pale Zimbihile Stadium. Hii bwana ilikuwa ni tarehe 19, na pia kuna nyingine ambayo ilifanyika mkoani Tabora tarehe 21 pale Al Hassan Mwinyi Stadium, na zote bwana zilikuwa kufanya poa sana.
Amini mwanangu, au sio? Yes, bwana, hadi hapo alishamalizana na vimeo vyote vya ndani kama mwenyewe jinsi wanavyovita vimeo, au sio bwana? Show za nje ya nchi bwana zilifuata, ambapo bwana mwezi wa 7 alitoa nchini Uganda na kudondosha bonge moja la show pale stejini, ilikuwa ni jijini Kampala pale Uganda, au sio? Na siku chache baadaye tena akatua nchini Burundi jijini Bujumbura, au sio? Ambapo huko nako bwana balaa lake lilikuwa sio la kitoto, ilikuwa ni kubwa sana kutokana na idadi kubwa ya watu waliohudhuria kwenye hii show, na alipiga bonge moja la show kikubwa na ya kibabe sana na kuacha bonge moja la historia pale nchini Burundi, kwa sababu umati ambao ulisongamana pale kuingia katika ile show ulikuwa ni mkubwa sana kwa kutokea design kama magari fulani hivi yalikuwa yakipita pembeni, watu wakichukua videos na nini, ilionekana line moja ndefu sana ya watu wakiwa wanasubiria kununua tickets ili kuingia katika hii hapo show, na ilikuwa ni bonge moja la show ambayo design kama Burundi bwana until today nadhani atakuwa anaikumbuka, au sio? Wanangu wa Burundi bwana, mlitisha sana sikio. Then bwana, baada ya hapo ilifuata show moja hivi ya Dodoma ambayo pia ilikuwa ni part ya Wasafi Festival kama mwenyeji jinsi alivyosema, ambayo hiyo bwana aliumiza sana kwa Dodoma kwa sababu nyomi la watu lilikuwa la kutosha sana, na kama unavyojua bwana, hiyo ni moja ya mikoa ambayo Diamond hajawa akitembelea sana katika show zake. So design kama for the first time ama for the second time jamaa anaenda, so kulikuwa na vibe moja la kutosha sana bwana. Hapo bwana zilifuata tena shows kadhaa bwana, kama ile ya New York City, au sio, ambayo bwana ilifanyika huko, na pia ilifuata show nyingine ambayo ilifanyika Minnesota tarehe 11, au sio? Bwana, baada ya hapo bwana zikafuata shows nyingine kadhaa ambazo ni kama ile ambayo ilifanyika New York City na ile nyingine ambayo ilifanyika Minnesota tarehe 11, na kisha bwana ikafuata VIP show tena ambayo ilirudi tena nchini Burundi baada ya ile impact ya show ya kwanza, then wakamuinvite tena jamaa aje afanye show nyingine ya pili na ilifanya poa sana. Then bwana tarehe 16 hiyo ndio ilikuwa hiyo show ya VIP huko nchini Burundi. Then tarehe 17 bwana akawa Rwanda kwa ajili ya show nyingine tena, na tarehe 18 bwana akatua mjini Moshi na kupiga bonge moja la show, na hii ukumbuke bwana ilikuwa ni Wasafi Festival bwana, yeah. Yes bwana, tarehe 7 mwezi wa 9 Platnumz bwana alikuwa jijini Berlin huko nchini Ujerumani, ambako katika ukumbi wa Columbia Hall kwa ajili ya bonge moja la show nyingine ambayo pia ilikuwa ni mwendelezo wa show zake ambazo alizifanyia huko barani Ulaya pamoja na Marekani, au sio bwana? Hii show ya Berlin bwana ilikuwa sold out, yani tickets zote bwana ambazo zilikuwa zinategemewa kwamba watu wanunue na waingia katika huo ukumbi zilijaa. Sasa hiyo ndio maana sold out, na mshikaji alifanya poa sana. Back to Tanzania bwana, ilikuwa ni mwendelezo wa vibe la Wasafi Festival, and this time around bwana ilikuwa ni za nyanda za juu kusini mwa Tanzania, hapa nazungumzia Iringa Town, au sio? Yes, hii ilikuwa ni kwa mara ya pili bwana Wasafi Festival kufanyika mjini Iringa, and of course ilikuwa na mafanikio makubwa sana, na hii bwana ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 9, na kesho yake bwana aliibuka pale uwanja wa Uhuru Stadium mjini Dar es Salaam na kuwavuruga sana mashabiki waliohudhuria katika hiyo sherehe za Uhuru pale, na pia aliperform kama mgeni mwalikwa na ilikuwa na vibe fulani hivi ambayo ilikuwa ni kali sana. Na ukumbuke bwana ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa Septemba hivi, au sio? Yes, bwana, mabalaa makubwa yalianzia hapa, au sio? Sasa hapa nilikuwa naizungumzia Wasafi Festival mjini Dar es Salaam, au sio? Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tamasha hili kufanyika jijini Dar es Salaam na mashabiki walikuwa na hamu nayo sana. Bwana, tarehe ya kufanyika kwa hii tamasha kama unakumbuka vizuri bwana ilichelewa kidogo kutangazwa, na ilipotangazwa bwana maandalizi yake bwana ilikuwa sio mchezo mchezo. Nadhani wote bwana tunajua nguvu ya promotion inapokuja swala zima la Wasafi, and that's what's up, na walifanya poa sana katika swala zima la promotion, that's why show ikawa successful, au sio? Bwana, tarehe 8 mwezi Novemba, hii ndio ilikuwa tarehe rasmi ya kufanyika kwa tamasha la Wasafi Festival jijini Dar es Salaam, na hii ilikuwa ni ya aina yake kwa nguvu nyingi sana ilitumika katika swala zima la kuanzisha promotion, na kama nilivyosema hapo nyuma, na stage pamoja na sound system ambazo zilikuwa noma sana. Kama unavyojua bwana, sasa hivi lazima uinvest katika swala zima la stage na swala zima la sound system katika show yako. So design kama hivyo vitu vinahitajika sana ili kumake sure kama performance inakuwa kali sana. Bwana Wizkid, Innoss'B pamoja na Tiwa Savage kutokea Nigeria pamoja na Congo alikuwa ni mmoja wa artist wakubwa sana kutokea Afrika ambao walipanda kwenye stage ya Wasafi Festival Dar es Salaam kwa mwaka 2019 na kutoa burudani ya kutosha sana pale. Of course DiamondPlatnumz bwana pia alibless ile stage, na hii ilikuwa ni performance kali sana mwishoni kabisa mwisho ambapo walipanda stejini pamoja na Wizkid na wakati sana pale stejini. Nikumbushe tu kwamba bwana, siku chache baadaye tamasha la Tigo Fiesta chini ya Clouds Media nao pia lilifanyika, na kama unavyojua bwana, kuna vita moja kubwa sana kati ya hizi media mbili, kati ya Wasafi na Clouds FM, au sio? So kuna vitu fulani vilitokea pale katikati na mushkeli zikawa nyingi sana, huko shusha kiingilio, huko kapandisha, imekuwaje, imekuwa vile, lakini sio kesi. Tunachotaka sisi performance stejini, au sio? Bongo Flava endelee kupepea katika anga za kimataifa bwana. Then baada ya hapo bwana, ilifuata show moja kubwa sana ambayo ilileta utata fulani hapa Bongo, na hii bwana show ilifanyika huko nchini Sierra Leone, na moja ya viwanja vikubwa sana vya mpira hapo nchini Sierra Leone ndio vilivyohusika katika ku make sure kwamba issue inafanyika bwana, na hii bwana ilifanyika mwishoni kabisa mwa mwezi Novemba. So utata bwana ulianzia kwenye idadi kubwa ya watu waliofurika katika hiyo show, na hiyo ni baada ya videos na picha kadhaa bwana kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kuonyesha bwana mafuriko ya watu wengi sana waliohudhuria kwenye hiyo show, na kama unavyojua bwana, katika huo usiku bwana DiamondPlatnumz bwana alifanikiwa kuingiza watu wengi sana. So design kama zile pictures na videos kama unavyojua bwana, lazima wa thank mashabiki kwa kushow appearance pale kwenye show. So design kama baada ya hizo picha kwanza kutrend na kutokea vitu kama hivyo hapo, zikaanza kuleta maswali bwana, ni aje hii show imekaaje kaje? So nitakusanua hapa bwana, mambo yalikuwaje kwaje bwana.
Wadaku bwana walianza kuzitafuta na kuhakiki kama ni kweli show ilikuwa na Diamond peke yake ama aliperform kama mgeni mwalikwa. So mambo yalikuwa kama hivi, au sio? Maneno yalikuwa mengi sana, so upande wa timu pinzani bwana ulileta maneno mengi sana. So ukweli ukaja baadaye kwa show hiyo bwana ilikuwa ni international festival ya huko Afrika ya Magharibi, kama nchi kadhaa bwana zilihusisha hapo kama Sierra Leone, Senegal pamoja na Togo na nchi zingine zingine ndogo ndogo pale ambazo zilihusika huko kutokea Afrika Magharibi. Na nikusanue tu kwa bwana, kulikuwa kuna wasanii wengine wadogo wadogo kadhaa ambao hatuwezi tukasema kwamba tutawalinganisha kwa ukubwa na DiamondPlatnumz kwa sasa kiafrika nzima, kwa sababu kama unavyojua bwana mshikaji ameshaumiza sana anga za kimataifa. So mshikaji bwana kuwepo pale kama mgeni pia mwaliko ambaye atakuja kuperform kwenye hii show ileta impact kubwa sana, ndio maana watu wengi wakaja. So tuna percentage fulani hivi ya kuamini kwamba wale watu pia wingi ule umati ule wa watu bwana ulivuta na DiamondPlatnumz, kwa sababu ni moja ya public figure ambao wanakuwa wanavutia sana watu kwenye shows, au sio bwana? Vyovyote vile vile, but sisi tunachotaka bwana ni success kwenye muziki wetu, au sio? So shout out nyingi sana bwana kwa Platnumz kwa kuendelea kutupeperushia bendera yetu kwa anga za kimataifa. Hapa tunazungumzia Bongo Flava, au sio, kutokea Tanzania, au sio bwana? Sasa ilikuwa ni zamu ya mwezi Disemba, ule mwezi ambao tunauitaga party after party wanangu. We all know bwana kwamba unapofika mwezi Disemba bwana tunakuwa kuna burudani fulani hivi nyingi sana zinakuwa zinachukua nafasi bwana. Kama kawaida bwana, DiamondPlatnumz ni mmoja wa wasanii ambao wanakuwa wako busy sana inapofika kipindi cha mwisho wa mwaka, and of course wasanii wengi wanakuwa wako busy. So DiamondPlatnumz bwana alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao waliingia katika kutoa burudani mwishoni kabisa mwa mwaka 2019. Hapa naizungumzia Disemba ya mwaka 2019, au sio? Bwana, show ya kwanza kabisa kwa mwezi huu ilikuwa ni ile iliyofanyika nchini Guinea Bissau, au sio, katika uwanja wa Lino Correa Stadium, na hii ilikuwa ni tarehe 7, na kama kawaida bwana Homeboy alitisha sana kwa show kali na ilikuwa sold out by the way, na big up sana kwa Platnumz bwana, kwa sababu shows nyingi ambazo anakuwa anazifanya sasa hivi zinakuwa sold out, na hii ni moja ya kitu kizuri sana kwa msanii ambapo unaona unaenda kupiga show sehemu fulani na inakuwa sold out, yani watu wanajaza, yani zile tickets zote ambazo zina fit katika uwanja zinakuwa zinauzwa zote. So design kama unakuwa unakubalika kinoma noma. Bwana, tarehe 20 ya mwezi Disemba hii bwana ilitakiwa akafanya performance katika uwanja wa Doula National Stadium nchini Cameroon, lakini kuna mitikasi fulani hivi zilitokea hapo katikati na zikawa nje ya uwezo wa Platnumz pamoja na wale waandaaji wa ile show. Then Diamond bwana hakufanikiwa kupanda stage na kutoa burudani, so design ikawa kama sad news fulani hivi. Bwana, wote tunajua kuwa DiamondPlatnumz bwana hakuwahi kushuka Mbeya na kupiga show, and for the first time bwana Platnumz bwana alifanikiwa kupiga show moja kubwa sana Mbeya. Hii ilikuwa ni mwaka 2019 mwishoni kabisa, au sio? Kama nilivyokusanua, ilikuwa ni tarehe fulani hivi ya mwishoni mwishoni kabisa mwaka 2019. Hapa nazungumzia mwezi Disemba, au sio bwana? Hii ilikuwa ni show ya Rayvanny ambayo alipa jina Rayvanny Homecoming, au sio? Ni unajua Mbeya, so Rayvanny anatokea Mbeya, so design kama ni homecoming fulani hivi, show ya kwenda kusherehekea kule home, au sio? Bwana, hii ilifanyika tarehe 25 mwezi Disemba, na ukumbuke tu bwana DiamondPlatnumz bwana hakuwa kwenye list ya watu ambao wataperform ama wale artist ambao wataperform katika hii show ya Rayvanny Homecoming. So katika hiyo show bwana DiamondPlatnumz bwana alikuwa invited, na for the first time bwana alifanikiwa kupanda na kufanya bonge moja la show pale, au sio? So design kama kuna vitu vingi sana vilitokea tokea pale na kuna mishemishe fulani hivi zilitokea, maneno yakawa mengi sana bwana, sijui show ya Dogo ni aje ni aje, lakini all in all hii ni kampuni ya Wasafi. So design kama Diamond kuingia ku bless pale, na kwa maoni yake mwenyewe alivyoona ni kwamba kuna hitaji kubwa sana la watu wa Mbeya bwana kuona kabisa Diamond anafika pale na kuwapigia performance moja kali sana. So design kama ilikuwa ni bless moja kali sana na Diamond. By the way bwana, Diamond alimuomba Rayvanny kabisa kwenye posti moja ambayo alifanikiwa kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuomba kwamba watu wasitozwe kiingilio, au sio, kwamba watu wote wataingia free kwa siku hiyo. So design kama performance zote zitafanyika pale na ilikuwa ni bure kabisa, au sio? So design kama wanangu wa Mbeya walienjoy sana. Bwana, sasa bwana tumefikia mwisho kabisa wa zile show za mnyama DiamondPlatnumz kwa mwaka 2019 bwana, na hii bwana ilikuwa ni kubwa kuliko ambayo inafuata, au sio? Hapa bwana naizungumzia miaka 10 ya DiamondPlatnumz, moja ya show kubwa sana kabisa kwa kufanyika katika huko mwisho wa reli, na hapa nazungumzia Kigoma, na hii bwana ilikuwa ni na maajabu yake mengi mengi, but ninachokipenda zaidi katika hii show ni creativity na promotion ambayo ilifanywa kwa ajili ya ku make sure kwamba hii show bwana inakuwa poa sana, na of course walifanikisha, na kwa kuwa hii show bwana ilikuwa ni moja ya show kubwa sana kwa mwaka 2019, na of course Kigoma nadhani wakazi wa pale bwana hawezi kuisahau kirahisi rahisi. Bwana, vibe lilianzia katika safari ya kuelekea Kigoma, ambapo bwana unaambia treni ndio ilihusika katika kuwabeba watu kutoka Dar City, Dar Benga, Dar es Salaam kuelekea Kigoma, ambako bwana alipokelewa na shangwe moja la kutosha sana na watu bwana, design kama waliwapokea kwa moyo fulani hivi mkunjufu sana, na mambo yakaenda poa, ingawa kulikuwa kuna maneno maneno fulani hivi wao sio wameleta watu na ni aje, lakini kwa umati ule bwana walitisha sana washikaji, au sio? Yep. Bwana, mastaa kibao walihusika katika kufanikisha hii show, na of course Diamond bwana Alichukua asilimia kubwa ya wale wanaye wote ambao walianza nao katika game, na nadhani wote bwana tulifly kumwona Bob Junior, mmoja ya watu ambao walifanikisha kabisa ku make sure kwamba career ya DiamondPlatnumz inaanza fresh kupitia uongozi mzima wa Sharobaro Records. Na baada ya kutangaza bwana kwenye list ya watu ambao wataapia katika hiyo show, Bob Junior bwana alikuwa ni mmoja ya watu ambao walikuwa sensitive sana baada ya hiyo habari kutoka, kwa sababu kama unavyojua bwana DiamondPlatnumz alikuwa anahusisha kutokuwa na maelewano mazuri na Bob Junior, producer ambaye amemtoa katika ile game la Bongo Flava. So design kama kuna mishefani zilizotokea hapo mbili tatu, lakini baada ya DiamondPlatnumz kuweka wazi kwamba Bob Junior bwana atakuwepo pia katika treni kuelekea Kigoma, design kama kuna vitu fulani hivi vilienda fresh sana. Bwana, tofauti na show kuna vitu kadhaa ambavyo vya kijamii bwana vilifanyika pale Kigoma, and of course mastaa kibao katika tasnia ya burudani walidondoka pale na kuwapa burudani wana Kigoma. Show ilifanyika mwezi Disemba mwaka 2019 katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, home kabisa na kutokea DiamondPlatnumz. Na hii bwana ilikuwa poa sana kuona jamaa anasherehekea miaka 10 katika game akiwa kwao, yani home kabisa. Respect maskani homie, au sio? And that's it bwana kwa upande wa show za DiamondPlatnumz kwa mwaka 2019. Niambie ni ipi bwana umekubali zaidi katika hizi zote ambazo nimekusanua mwanangu, na hiyo ni kupitia katika section ya comment hapo chini. Bwana nakukumbusha tu usiache kulike na kushare, lakini muhimu zaidi bwana fanya kusubscribe hapo chini, na kama bado hujafanya hivyo kisha turn on notification na kwa kugusa hiyo alama ya kengele itakayotokea hapo ili uwe wa kwanza bwana kuzitazama zile zote story kali ambazo zinatokea kupitia hapa hapa Times. Bwana shout out kwa producer Touch D kutokea Idex Music kwa sound moja kali na 24 graphics. Bwana this is Jeremiah Times, big time yo. I'm out.